Kwa Bwana tuweze kushiriki pamoja. Haleluya. Basi tukaona kwamba ziko sababu nyingi ambazo zinatuzuilia tusiweze kumiliki malango ya adui, na badala yake tukajikuta tunamilikiwa na malango haya. Na Yesu alisema kwamba analijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Sasa tukaja kukuta tena kwamba malango hayo ya kuzimu yanatushinda. So Bwana akaanza kutupitisha. Amekuwa akitupitisha hatua kwa hatua kwamba ni kwa nini malango ya kuzimu yanatushinda na ni kwa nini adui anatumiliki badala ya sisi kumiliki malango ya adui. Kwa hiyo akatufundisha kwamba adui ama maadui ambao wanaotuzuilia ama wanaosababisha, ama adui yangu ni nani, ama ninapofanya vipi ndiyo kwa nini namilikiwa. Kwa hiyo kwa kipengele cha kwanza, maana siwezi kusema sana, hatutaenda mbele, tutabaki tukiwa tunazungumzia yale ya nyuma. Kwa hiyo nimejaribu kutoa tu kama summary. Kwa hiyo katika adui wa kwanza ambaye tuliweza kumtafuta ama kumtazama, tuliona ni uelewa wangu. Kwa hiyo tukasema kwamba mimi ambaye niliokoka, ninaposhindwa kumwelewa Mungu katika jinsi yake na katika kanuni zake, basi ule uelewa wangu unageuka kuwa adui yangu, kwa sababu uelewa wangu utanizuilia mimi nishindwe kumiliki malango ya adui. Kwa hiyo tukaona uelewa wangu ndio ambao unakuwa kizuizi. Na cha pili tukaona kwamba ni ushirika. Ushirika wangu na Mungu. Kipengele namba 2 tuliona ni ushirika wangu na Mungu. Kwamba mimi ninapokosa kuwa na ushirika na Mungu, basi nashindwa na nitashindwa na sitaweza kumiliki malango ya adui. Kwa hiyo wakati ambapo ushirika wangu na Mungu hauko kama ulivyokusudiwa na yeye pale mwanzo katika kusudi lake la kuniumba mimi hata akanileta duniani, kwa maana mimi nimeumbwa kwa kusudi lipi? Kwa hiyo kama kwa kusudi lake hilo, ushirika nilioujenga mimi na yeye ama kwangu mimi naye hautokani na kusudi hilo, ushirika huo unageuka kuwa adui kwangu. Unageukaje kuwa adui? Unageuka kuwa adui kwa sababu pamoja na kwamba nitaona nina ushirika na Mungu, lakini bado malango ya kuzimu yatakuwa yananimiliki na bado adui atakuwa ananitesa. Na ndiyo maana tunaona mara nyingi tumeokoka, tunaomba, tunafanya hivi na vile na mambo mengi tu yale ambayo tumeona kwamba tukifanya haya tunaweza tukamiliki malango ya adui, lakini tukajikuta bado hatuwezi kumiliki kwa sababu ule ushirika nilionao mimi na Mungu hauko katika mkondo wake wala haukai katika kanuni zake. Sasa inapokosekana kukaa katika kanuni zake, malango ya kuzimu yanakuwa mlango wazi kwa ajili ya kunizuilia mimi. Kwa hiyo najikuta kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia ama amekiandaa ama alitaka mimi labda niwe nifikie wapi, siwezi fika na hakitanifikilia, kwa sababu adui atakuwa anazuia, kwa sababu ana mlango. Kwa hiyo ushirika wangu na Mungu tukaona inaweza ikawa pia ni adui wa kunizuia mimi nisifanyeje, nisiweze kuingia katika kumiliki malango ya adui. Kwa hiyo mimi natakiwa kumiliki malango ya adui nikiwa na ushirika uliokaa ama uliobeba kanuni za Mungu, kwa sababu kanuni za Mungu ndizo ambazo zina uwezo wa kumdhibiti adui endapo mimi nitazishika, nitaziishi, nitazitenda, nitazifuata na kuzitendea kazi. Na kanuni za Mungu ziko katika neno lake. Amen. Tukaona kipengele cha B cha ushirika, yani adui ushirika. Tukaona kipengele cha B, adui ushirika, ni kutokuwa na ushirika mwema na ndugu. Kutokuwa na ushirika mwema na ndugu. Yesu Kristo alipokuja katika kukamilisha zile amri zake 10, akasema mpende, amri moja na waachia, ndio hii ambayo ni kuu, pende ndugu yako, mpende jirani yako. Kwa hiyo mimi ninapo kama nafsi yako, maanake ni kwamba sitakiwi, hakutakiwi kuonekana doa au dosari Yoyote ndani yangu mimi juu ya ndugu yangu awaye yoyote. Ndugu yangu wa kifamilia, ndugu yangu katika Kristo, ndugu yangu ni jirani yangu, mtu ninayeishi naye. Biblia haijatuambia tuwe maadui na watu wasiookoka, ila imesema tuwaombee. Kwa hiyo sasa nikiwa nikijenga uadui, nisipokuwa na ushirika na wao, ule unaotokana na kanuni ya Mungu ambayo utanipa mimi uwezo wa kumwombea, sitaweza kumwombea. Ndio maana unakuta kwamba leo unaweza ukaona kanisa limebeba chuki juu ya watu wengine. Wamemsahau shetani, kwa hiyo wanaona watu. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anaona fulani ndio adui yake, fulani ndio ananizuia, fulani ndio ananifanyia hivi, fulani ndio ananifanyia hivi. Hiyo ni kuonyesha kabisa kwamba adui namba 2 B yuko kazini ndani ya nafsi ya mtu. Na kwa sababu Yesu alishasema hakuna anayeweza kutangua, kwa maana yake ni kwamba siwezi kumiliki malango ya adui hata nikafanya nini. Sasa ndio hapo nataka uje ukaelewe kabisa kwamba injili ya shetani inafanyaje kazi. Sasa hili ni Roho wa Mungu ameleta sasa hivi. Mimi napita na summary, lakini Roho wa Mungu naona amenisikizisha hapa sasa hivi. Kasema injili ya shetani inafanya kazi kwa namna hii. Inafanya kazi kwamba leo mimi nitamwambia Joyce hapa kwamba mimi ndo mtumishi wa Mungu, alafu Joyce ninamhudumia, alafu nitamwambia baba yako ndio amekufanyia vibaya, ama jirani yako ndio amekufanyia vibaya, uko kama ulivyo kwa sababu ya shangazi yako, sijui huzai kwa sababu sio ya nani wako, sijui. Sasa wale watu wanaotajwa, kumbuka ni ndugu yake Joyce, aidha katika familia ama kwenye ujirani ama kibiblia, yani katika undugu. Sasa tayari kitu kinachopandwa ndani ya Joyce kwa maneno hayo ni nini kinaenda kutokea kwa Joyce? Joyce hataweza kuwa na ushirika na ndugu yake huyo kupitia kanuni za kimungu. Kwa maana yake ni kwamba hawezi kumwombea, hataweza kumpenda hata amuombee, kwa sababu ni chuki sasa imeingizwa ndani yake, na ile chuki sasa akimuona anapita kona anaenda hivi, mchawi yule, tayari hawezi huyu kumiliki malango ya adui. Na ndio maana ukiangalia watu wote wanaotembea katika sura hizi, walioenda katika walioendeshwa ama waliosikizishwa na wakakubali na wakatendea kazi injili za namna hiyo, maisha yao hayawezi kuwa na nguvu za kiroho, maisha yao hayawezi kusogea mbele, bali wataanza kurudi nyuma. Wanapoanza tu kusikizishwa, wanaanza kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu huo ni mlango wa adui wa kunizuilia mimi nisimiliki malango yake, kwa maana nisiwe na nguvu dhidi ama juu yake. Kwa hiyo tayari na ananifungia kwenye kibuyu chake, na kisha nifungia pale, basi hiyo kitu itatembea ndani yangu, itatembea ndani yangu, hata kama mimi, yani itatembea ndani ya Joyce, hata kama atakuwa amekuja nimemfanyia maombi, si nimemfanyia maombezi ama nimefanya kitu chochote, lakini ile ni sumu ishapandwa ndani yake, itabaki ndani ya moyo wake na atabaki akienda nayo kila mahali, na chuki ishapandwa ndani yake juu ya mtu huyu. Kwa hiyo huyu mtu akifa anaenda jehanamu. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Joyce akifa anaenda jehanamu kwa sababu ameenda akiwa ameshikilia nafsi ya mtu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia unaona kwamba ni vitu ambavyo shetani anavipanda ndani yetu bila sisi kujua. Lakini ni kitu gani kimesababisha? Ushirika. Ushirika ambao nakuwa nao na mtu ama ndugu hauko ndani ya kanuni za Mungu. Sababu ushirika wowote ambao natakiwa kuwa nao kwa ndugu yangu awaye yoyote, ni wa kifamilia, ni wa kijirani, si wa kitu gani. Wachana mambo ya kuzungumza kwamba uisikie amani iko ndani yako. Hata kama hamtaongea kwa miezi 6, 7, mwaka, lakini je, kuna amani? Amani iwe inatawala ndani, kwamba hata siku mkikutana mnaongea. Lakini kama siku mkikutana hamwezi kuongea, kuna shida hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ni mlango ambao shetani huwa anautumia ili kuzuia watu wasije wakaweza kumiliki. Na amelishikilia kanisa hapo kwa asilimia kubwa, ambapo kanisa limepoteza uwezo wa kumiliki. Ile nguvu ya kiroho ndani ya mtu anayeitwa kanisa haipo tena. Ndio maana unakuta kwamba hawezi kufanya kitu, lazima akatafute mtu na akatafute vitu mbadala viweze kumsaidia. Lakini hii yote ni kwa sababu amepoteza nguvu, amepoteza mamlaka, Amepoteza uweza wa kiroho kwa sababu ya huyu adui ambaye ni ushirika namba 2 B. Adui watatu tukamwona ni kutokuamini. Tukasema kwamba kanisa tunaishi katika kutokuamini, pamoja na kwamba tunasema tunaamini, lakini tulipojifunza tuliona kabisa kwamba hatuamini. Na tukasema hatuamini kwa sababu watu wanaishi kwenye mashaka na wasiwasi hata kwenye wokovu waliopokea. Yaani kwamba mimi nimepokea wokovu lakini bado sijauamini wokovu niliopokea. Alafu ninautarajia wokovu huo unipeleke unifikishe mbinguni. Huo wokovu utanipeleka wapi? Hauwezi kufanya kazi kwa sababu kitendo cha mimi kutokuamini wokovu ina maana kwamba nimezuia nguvu ya wokovu isinipeleke ninakotakiwa kufika na wokovu ambaye ndio letewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipunguzie nini hapo? Nipunguze. Kwa hiyo unakuta wokovu upo lakini nimeufunga mikono na nimeufunga miguu, kwamba hauna nguvu, hauna mamlaka ya kunisogeza mimi mbele kwa sababu sikuamini wewe wokovu. Sasa na kama simwamini ataenda na mimi wapi? Kwa hiyo nakuwa nimemwacha nyuma, mimi nasogea naendelea na safari zangu. Kwa hiyo na huko mbele bila Roho wa Mungu, kama Biblia inavyosema kwenye Warumi 8:14, hao waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Sasa kama mimi kwenye safari hiyo ya wokovu siendi na Bwana, naendaje hiyo safari peke yake? Sina maana kwamba mimi tayari kwa neno hilo mimi si mwana wa Mungu, kwa sababu wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu, na Roho Mungu anatuongoza katika safari yetu ya wokovu. Na mimi wokovu nimeufunga mguu, nimeufunga mkono, na mwenye kuuendesha wokovu ambaye ni Roho wa Mungu nimempiga stop. Kwa hiyo hawezi kuniongoza, hawezi kuniendesha, hawezi kunipeleka mahali. Kwanza na hicho ndio kile ambacho siku moja tuliambiwa hapo kwamba kweli mimi damu yangu inaweza kuwaendesha wokovuni. Yaani Mungu anaangalia, anaona kwamba tunapotamka maneno tunatamka kweli yamebeba uhalisia katika maisha yetu ya wokovu. Kwa hiyo ndani yetu kunakuwa kumejaa kutokuamini, lakini kwa nje tunatamka kwamba naamini. Lakini swali ukiulizwa unaamini nini? Nitasema naamini nini? Siwezi sema kwamba namwamini Yesu, siwezi kusema naamini wokovu, siwezi kusema naamini damu yake, kwa sababu nina chupa ya mafuta ndani ya pochi yangu, kwa sababu nina sijui nini kwenye pochi yangu, sababu sijui nina vitu gani na gani na gani ambavyo tunavyopewa ambavyo vinachukua nafasi ya Yesu. Sasa nitasemaje namwamini Yesu? Kwa hiyo tunaishi katika kutokuamini. Watu wengi wameliwa na kutafunwa na hiyo roho ya kutokuamini, ambalo ni kanisa la Kristo, lakini limetafunwa, likatafunwa, likamalizwa nguvu. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba kutokuamini kunanizuia mimi nisije nikamiliki malango ya adui. Adui wanne ambaye ndio tuko naye leo, ndio tunaenda naye sasa, na ambaye ndio tutamtazama leo, ikimpendeza Bwana tunaenda kummalizia, maana tulimwanza wiki ile ile nyingine na tunaweza tukamalizia leo kama neema itatosha. Kwa hiyo imani yangu tukasema ndio adui yangu. Imani ndio adui yangu. Imani ndio adui yangu. Imani hii hii ninayosema naamini ndio anageuka kuwa adui yangu, na anakuwa ni adui yangu kwa sababu sishuhudiwi katika imani. Tukaona kwamba baba zetu waliotangulia walishuhudiwa katika imani wakahesabiwa haki. Sasa kaja kuona kwamba kwangu mimi sasa nashuhudiwa nini hata nihesabiwe haki katika wokovu nilio nao. Kwa hiyo tunakuja kukuta kwamba ikifika kwenye swala la kushuhudiwa ndiposa nipokee haki, hakuna cha kushuhudiwa, kwa sababu ndani yangu kuna kutokuamini, ndani yangu kuna kushindwa, ndani yangu kuna kutokuweza, ndani yangu kuna kutokuweza na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa maana hiyo najikuta kwamba kwa sababu imeshindikana kushuhudiwa, siwezi kuhesabiwa haki, Na kushuhudiwa, natakiwa nishuhudiwe kwa imani. Imani ndiyo inishuhudie mimi mbele za watu kwamba ninaamini nini. Na tukaona, tulipita wiki hizo hiyo nyingine, tulimwangalia Habili, tulimwangalia Nuhu, tukasema Habili alitoa kwa imani. Alitoa kile ambacho alitoa kwa imani, na kila alichotoa kikazungumza, ni kikatoa sauti yake kwa Mungu, na ndiposa ikafika mahali akahesabiwa haki katika utoaji wake. Mungu akatakabali sadaka yake. Na sisi sasa pia ndivyo tunavyotakiwa, kila ninachotoa mbele za Mungu nihesabiwe haki katika utoaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwona Nuhu pia naye kwa imani alionywa, na alipoonywa akasimamisha safina, na alianza kuishi kwa imani kabla, ndio Mungu akamuona hata akamuonya, na alivyomuonya akamweleza yale anayokuja kufanya, na Nuhu akasimama. Lakini tukaja tukaona kwamba sisi hatuonyeki. Nuhu katikati ya uovu akaambiwa na akaambiwa kile Mungu anakuja kufanya. Akasikia, akapokea, akatunza, akatendea kazi na hakujichanganya. Lakini leo tumesikia tangu tuliongozwa sala ya toba mpaka leo tuna miaka, wengine wana miezi, lakini bado hatuonyeki, hatusikii, bado hatufundishiki, bado hatufundishiki kiasi hata cha mtu kuweza kusimama basi, hata kuweza kuonekana mbele zake Mungu, ahesabiwe hiyo haki basi katika ule wokovu aliopokea. Bado tunajikuta tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.